Mwana Ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kukupa habari hapa zinazoendelea katika mgogoro huu wa Kongo, hasa Kongo Mashariki pale. Sasa M23 wameandika barua ya kupinga uingiliwaji wa vita wa SADC lakini pamoja na East African Community. Lakini sisi tunawajua tu M23, lakini ukweli ni kuwa huu ni muungano, na hata huyu kiongozi Corneille Nangaa yeye ni kiongozi wa muungano, kwa sababu muungano huu ni wa AFC, unaitwa AFC, ni muungano wanasema wa tutasema vikundi vya kisiasa. Wao ndo wamesema hivyo na wanaita hivyo vikundi vya kisiasa. Sasa ndani ya hivyo vikundi vya kisiasa likiwemo kundi la M23, ambalo kundi la M23 ni kundi ambalo sasa tunalitambua kama kundi la kigaidi ambalo limekuwa likiua watu pale Kongo, na shutuma nyingi sana zimekuwa zikienda Rwanda, madai ambayo Rwanda wamekuwa wakikataa kuhusika nayo, lakini kuna ushahidi mwingi ambao umeonyesha kuwa Rwanda inahusika kuwapa silaha lakini na mafunzo pia vile vile hawa M23, lakini ni madai ambayo Rwanda imekataa kuhusika nayo. Kwa hiyo hawa sasa, hii Alliance AFC ambayo sasa wanasema ni muunganiko au ni umoja au muungano wa hivi vikundi vya kisiasa vimepinga kuingiliwa kijeshi, yani majeshi ya SADC na East Africa huku mashariki mwa Kongo, kwa sababu wao wamesema hatuko hapa kwa ajili ya kupigana, tuko hapa kutimiza matakwa ya kikatiba ya raia, kwa sababu raia hawaitaki serikali hii ya Felix Tshisekedi. Wameongea baadhi ya sababu, nitaenda kuziongea hapa ili uweze kuelewa. Kwa hiyo mojawapo wamesema kuwa wako pale kwa ajili ya katiba, kuilinda katiba, kwa sababu katiba ya Kongo baadhi ya vifungu vinaongea kuwa endapo wananchi watakuwa hawajaridhishwa na mamlaka iliyoko ama uongozi uliopo, serikali iliyopo, basi wana jukumu hilo pia la kuweza kuitoa serikali. Kwa hiyo sasa hao wameongea kwenye barua yao muungano hivi vikundi vya kisiasa, maana ndivyo inavyosemekana vikundi vya kisiasa, tofauti na tunavyosema huku kuwa M23 ni kundi la kigaidi, lakini wao wanajiita ni kikundi cha kisiasa, lakini kikundi cha kisiasa ambacho unaona hapo Goma, unaona kule Kivu, mauaji yanatokea, sio mauaji ya kawaida. Kwa hiyo wamesema hivyo. Kwa wamesema wanalo jukumu hili la kuondoa serikali ya Felix Tshisekedi, na ukumbuke kuwa Corneille Nangaa ameapa kabisa, na by the way unajua yeye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye anasema kuwa alifanya makosa kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa ni rais wa Kongo, kwa sababu wao wanachokidai, dai lingine ni kuwa mali za Kongo, rasilimali za Kongo zinatumika vibaya kwa manufaa ya familia ya Tshisekedi, ambapo wamesema migodi kuanzia Ituri na kuelekea mpaka wapi huko uliko kutaja, lakini kwenye barua yao wametaja, wamesema migodi kuanzia huko, yani migodi yote inamilikiwa na familia ya Felix Tshisekedi. Kwa hiyo jambo ambalo wamesema kuwa tunataka sasa hizi rasilimali ziweze kuwanufaisha wananchi. Sasa mimi ningependa kujua maoni yako katika hili, unadhani maoni yako ni nini? Sasa hivi huu muungano wa hivi vikundi vya kisiasa ikiwemo M23 wanalaumu kuwa Felix Tshisekedi anajitajirisha yeye kwa rasilimali za taifa la Kongo. Wewe kwa mtazamo wako kwa hili ni upi? Okay, na wakati unataka kuelezea mtazamo wako basi utatuachia hapo kwenye comment, lakini niende mbele kidogo, maana wamelaumu pia uwepo wa vikosi vingine vya wapiganaji au majeshi, mfano kama FDLR ambayo wameilaumu na yenyewe, kwa sababu tumegundua, unajua kwenye huu mgogoro hapa, mfano kama taifa la Burundi limepeleka askari wake pale ambao ndio wanatembeza kichapo vibaya mno huku kwa hawa waasi, lakini M23 wamekuwa na triki nyingi sana, au AFC, huu muungano wa hivi vikundi vya kisiasa wamekuwa na triki nyingi sana. Mnakumbuka juzi juzi hapa Ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili, walisema kuwa waliandika barua kuwa tunasitisha vita, hatutaki kuendelea na vita. Na kweli barua ile wakaiandika, basi tukajua basi sasa hakutakuwa na vita. Lakini ukweli ni kuwa vita, yaani wameandika barua, nafikiri walikuwa wanataka wa buy time kwa upande wa jeshi la Kongo, alafu baada ya hapo wakaingia ndo wakaenda wakateka na mji mwingine au kijiji kingine huko Nyabibwe. Kwa wakaenda wakateka. Kwa hiyo hao wamekuwa na triki za namna hii. Sasa sijajua ni kwa nini wameandika hii barua, na hii barua inakuja ni baada ya kuwa SADC pamoja na East African Community walikutana Dar es Salaam. Wamekaa pale Dar es Salaam kwa ajili ya kutatua mgogoro unaoendelea hii Kongo huku, hiyo Kongo Mashariki. Kwa hiyo baada ya kukaa na wao hawa M23 wamekuja wameandika barua kuwa wanapinga uingiliwaji, yani wa vikosi hivi vya East African Community na SADC kuja upande wa Kongo Mashariki, ambapo sasa wanaanza kupigana na hawa au hivi vikundi vya kisiasa, kwa sababu wao wamejiita kuwa ni makundi ya kisiasa. Ndicho walichoongea kwenye barua yao. Je, ni sasa swali linakuja, ni wameogopa kwa sababu sasa unajua kukiunganishwa nguvu ya East African Community na SADC, manake kutakuwa muziki sio wa kawaida pale. Na kwa taarifa tu unaambiwa hawa M23 wanaliogopa sana jeshi la Tanzania. Jeshi la Tanzania wanaliogopa mno, kwa sababu hata huko nyuma kuna historia ambayo inaonyesha kuwa jeshi la Tanzania liliwahi kufanya nini? Waliwahi kuwafurumusha hawa M23 na hatukuwasikia sana, alafu baadaye wakaja wakarudi. Kwa hiyo baada ya mkutano ambao umeitishwa ambao kwa sababu mwenyekiti wa SADC ni Emmerson Mnangagwa ambaye ni rais wa Zimbabwe, na mwenyekiti wa East African Community ni William Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Kwa hiyo wakakutana pale kwa pamoja kujadili mgogoro huu unaoendelea katika taifa hili la Kongo. Na baada ya kuwa amekuta, lakini Tshisekedi hakuhudhuria, ila alimtuma waziri mkuu mwanamama huyu waziri mkuu ambaye ndio alikuwepo kwenye ule mkutano, na watu wengi wakasema kuwa Tshisekedi ana akili sana, kwa sababu kwa nini hakuhudhuria? Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Tshisekedi hakuhudhuria. Wanasema anajifunza kutokana na historia, kwa sababu history is everything. Atajifunza kutokana na historia. Historia inatuambia nini? Inatuambia kuwa wakati rais wa Burundi na rais wa Rwanda wamekujaga huku Tanzania, mwaka ilikuwa 94 ule, wakati wamekuja huku Tanzania wameitwa kwa ajili ya kusuluhisha haya mambo. Wakati rais huyu wa Burundi anarudi, Juvenal Habyarimana, kwa sababu alikuwa amempa na lift kwenye ndege yake rais wa Burundi. Sasa wakati rais wa Rwanda, sorry, maana Juvenal Habyarimana alikuwa rais wa Rwanda. Wakati rais wa Rwanda anarudi na amempa lift rais wa Burundi kwenye ndege yake, wakapigwa kombora wakati wanaingia Kigali Airport. Kwa hiyo watu sasa wataalamu wa mambo sasa, Tshisekedi naye amesoma umcheza. Sasa hii isije ikawa ni janja janja ambayo sasa ile unatoka tu unashangaa huku tayari umeshapinduliwa. Mambo haya yaliwahi kutokea hata kwa mzee Pierre Nkurunziza aliyekuwaga rais wa Burundi kabla hajafariki, ili aingie huyu Evariste Ndayishimiye. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Sasa kikubwa zaidi kwenye barua yao, wao wamelaumu hawa M23 au niseme hii AFC, kwa sababu ndio muunganiko wa vikundi hivi vya kisiasa ambao wamelaumu uwepo wa majeshi ya SADC na majeshi ya Afrika Mashariki au East African Community pale mashariki mwa Kongo, lakini pia wakilaumu pia na uwepo wa hiki kikundi cha FDLR ambacho wamesema kinatumika kwa manufaa ya mtu binafsi ambaye ni Felix Tshisekedi, ambaye wanapigana kwa ajili ya kulinda maslahi yake. Kwa hiyo haya ndio madai ambayo hao wameyadai. Lakini kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekuambia ni kuwa tuliona watu the way mpaka tukauliza ndugu zetu Wakongomani huko kuna nini, hususan wale walioko pale Goma, kuna nini huko ambapo tumeona hawa AFC au M23 tutumie hiyo wanashangiliwa na raia. Je, habari tunazozisikia ni ukweli au sio kweli? Raia wa kule wakatuambia kuwa raia walilazimishwa, hususan wale Wakongomani, kwa sababu by the way pale Goma wapo watu ambao ni wa jamii hiyo ya Watusi ambao wao lazima wangeweza kwenda, Lakini hawa raia wengine walilazimishwa, ndio maana ikabidi waende pale. Sasa nimeona kwenye media huko watu baadhi wanaongea wanasema, oh, hii M23 sio mbaya, M23 ni vyombo tu vya habari kama vilivyomchafuaga Gaddafi, kama vinavyomchafua Ibrahim Traore, kama vilivyowahi kumchafua Magufuli. No. Sasa M23 huwezi ukalinganisha na wakina Gaddafi. Hiki ni kikundi ambacho kina destabilize amani ya Kongo Mashariki. Hiyo tuongee tu ukweli. Ili ni kundi ambalo halifai, halipaswi kuendelea hapo Kongo. Hii M23 haipaswi kuendelea hapo Kongo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaongea. Kwa hiyo mimi ningetamani zaidi wangeingia kwenye mazungumzo wakaelewana kuliko mauaji ya raia yanayoendelea kutokea katika taifa hili ambalo ni taifa la Kongo. Tunasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Kongo, na wale wote waliopatwa na madhira basi Mungu awafanyie wepesi. Na tunawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, mnaendelea kutusapoti kwa kuangalia video zetu, kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Mwenyezi Mungu awabariki sana.